Kwa majina naitwa Sunday Charles, ni afisa kutoka Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Of course, kama ulivyoona leo tulikuwa hapa Tanga School, shule ya ufundi Tanga, kwa ajili ya kutoa elimu, sio kwa wanafunzi tu. Tulikuwa tukitoa elimu kwa wazazi, walezi, wanafunzi wa diploma waliotoka sehemu mbalimbali, lakini vile vile watoa huduma wa internet cafe, kwa sababu tumebaini baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakikosa mkopo, sio kwa sababu tu ya hawana sifa za kupata mkopo, wamekuwa wakikosa mkopo kwa sababu ya kutokujaza kikamilifu fomu zao za maombi ya mkopo. Kwa hivyo basi, management ya bodi ya mikopo imeonelea ni vyema timu ya bodi ya mikopo kwa kushirikiana na hao watu wa NAPA pamoja na CRDB kuja kutoa elimu. Ndicho kilichokuwa kimetuleta hapa leo Tanga.
Target yenu hasa ni kuwafikia wanafunzi wangapi ama?
Elimu hii tungependa iweze kwenda kwa waombaji wote ambao wanaomba mikopo kwa mwaka huu. Lakini kwa hapa Tanga kama ulivyoona wamejitokeza wanafunzi wengi, tulikuwa na zaidi ya wanafunzi 800 kwa sababu tumeambiwa form 5 tu wapo 213, form 4 wako 206, lakini vile vile form 6 wapo 100 kama na 89. Kwa hiyo ukiangalia idadi hiyo karibuni, ukiongeza na hao waliotoka nje ya shule wanafika 800 plus.
Asante. Labda kuna baadhi ya watu wangetamani nafasi hii kuweza kuipata, mbali na kwamba mmeweza kuwashirikisha wanafunzi wa shule, labda unawaambiaje?
Asante. Elimu imekuwa ikitolewa mara kwa mara, kuna ambazo zinapatikana kwenye website yetu ya bodi ya mikopo, lakini ambao hawakufanikiwa kufika hapa leo, kuna clips hata ukifuatilia kwenye social networks za bodi ya mikopo, kwa mfano X ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Twitter, Facebook na Instagram, kuna elimu zimekuwa zikitolewa mara kwa mara. Tunawashauri wanafunzi waweze kupita kwenye kurasa zetu za social media, watapata elimu kama hawakufanikiwa kufika leo physically.
Mimi kwa majina naitwa Charles Semzaba, ni mtaalamu wa mfumo wa anwani za makazi kutoka Wizara ya Mawasiliano ya Teknolojia ya Habari. Lengo kubwa kuu ambalo limetufanya tuwakusanya hawa vijana hapa leo na public kwa ujumla au wananchi kwa ujumla ni kutoa ufahamu au uelewa kuhusiana na masuala mazima ya anwani za makazi na umuhimu wa barua ya utambulisho kwenye kuomba maombi ya mkopo wa elimu ya juu kwa hawa vijana. Kwa hiyo tuko hapa, tumekuwa hapa, tumetoa ufahamu namna gani hawa waombaji wa mikopo au na wananchi kwa ujumla wanaweza kitu gani ambacho wanaweza kufanya ili waweze kufanya nini kuomba hiyo barua ya utambulisho. Kimsingi ni kwamba tumewapitisha kwenye hatua zote ambazo zinatakiwa kufanyika ili huyu muombaji wa mkopo aweze kuomba hiyo barua ya utambulisho kupitia mfumo wa anwani za makazi ujulikanao kwa jina la NAPA. Lengo ni kwamba ni kupunguza zile changamoto ambazo zinapelekea vijana wengi kukosa mikopo.
Kwa majina naitwa Dorcas Samuel, ni mwanafunzi wa kidato cha 4C katika shule ya Tanga Technical Secondary School. Pia ni head girl katika shule yetu.
Leo umepata kitu gani kupitia event hii?
Kitu nilichokipata ni kikubwa sana kwa sababu leo amezungumzia kuhusu masuala ya mikopo kwa wanafunzi katika ngazi ya diploma na ngazi ya degree. Nimejifunza na nimejua kwamba jinsi gani naweza kuapply mikopo pia na barua ya makazi.
Awali kuna changamoto labda mlikuwa mnazipitia au unazipitia kuhusiana na hii elimu?
Ya changamoto zilikuwepo kwa sababu hapa shuleni kwetu wapo wanafunzi ambao wanatoka kidato cha sita kwenda chuo kikuu, lakini hawajui ni procedure gani ambazo wanapaswa kuzifuata ili waweze kupata mkopo kwa wakati, na unakuta watu wengine wanasitisha masomo kwa kukosa mkopo.
Okay, kwa kuweza kumalizia, una neno la kuweza kuambia hawa ambao umeweza kuwapatia hii elimu?
Kikubwa ninawashukuru sana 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 kwa ajili ya elimu hii ambayo wametoa, maana elimu hii imekuwa ukombozi kwa wanafunzi karibia wote hapa shuleni kwetu. Anayetoka form 4 anajua kwamba akifika ngazi ya diploma ni njia gani anapaswa kuzipitia, na pia form 6 anajua kwamba baada ya hapo atafuata procedure gani aweze kupata mkopo na kuendelea na masomo.
Yes, kwa majina anaitwa Saif Anton from Form 6 PCM, ni head boy wa Tanga Technical Secondary School. Tunafurahi sana kwa siku ya leo kupata elimu kuhusu habari ya bodi ya mikopo iliyokuja katika shule yetu ya Tanga Skuli katika kutupa maarifa kuhusu habari ya bodi ya mikopo, na tunashukuru kuwa tumepata ufafanuzi dhidi ya masuala ya ufuatiliaji masuala ya bodi ya mkopo na kuhusiana na Samia Scholarship. Tumepata hamasa ya sisi kama sisi kuendelea kupambana katika kufikia hizo average ambazo wameweka ili mradi kuweza kupata Samia Scholarship. Na pia tumejifunza zaidi kuhusiana na bodi ya mikopo, namna gani ambayo unaweza ukapata mkopo kwa urahisi kulingana na vigezo walivyoweka. Kuna vigezo mbalimbali walivyoviweka, kwa hiyo tunanufaika sana. Asanteni sana.
Unahisi ambacho kimefanyika kinaweza kuwa ni rahisi kwa wanafunzi zaidi?
Yes, kwa kilichofanyika kwa siku ya leo kinaweza kuwa rahisi zaidi, lakini ningependa kuomba kwa watu wanaohusika na masuala ya bodi ya mkopo kuwe kuna urahisi wa mtu, yani individual person kuweza kumpata mtu kwamba kulingana na taasisi zao ziwe zinafikika, ili mradi kwamba kama kwa maswali zaidi watu wakishamaliza shule au rahisi hapo mtaani sasa wanataka kuapply, iwe ni rahisi kwao katika kuweza kufikia kama kutakuwa kuna changamoto ambayo itakuwa inawafesi na kuweza kupata ufafanuzi kwa haraka zaidi, mradi kuweza kutatua challenge zao ambazo zinawafesi kwa muda huo.
Una la kumalizia pengine katika ushauri?
Ushauri ni kwamba kwa wanafunzi wote hususan kwa advance, kwa sababu mimi ni advance, napenda kuwashauri kwamba tuendelee kustruggle kwa sababu nafasi ni nyingi ambazo zimetolewa fursa za kwa wanafunzi, especially kwa wanafunzi wa science pia na kwa wanafunzi wengine, tuweze kupambana zaidi katika kuengage katika Samia Scholarship kulingana na average ambayo imewekwa, na pia tusichoke katika, tusikate tamaa. Let's say labda umeomba ya kwanza, umeapply mkopo mwaka wa kwanza ukakosa, ukasema bana mkopo hatupati kabisa. Hapana, let's say labda umekosea kuapply, labda kwa second time ukiapply, labda ukiapply kwa mara ya pili unaweza ukapata na mambo yakaenda vizuri.